Mungu kwa kutujalia afya njema na nguvu na uhai kwa ujumla. Niliopo mbele yenu hapa waandishi wa habari ni Halima Vunjabei, bondia kike Tanzania. Kilio changu kikubwa nakipeleka kwa Azam na kwa Mama Samia. Mama Samia, tuangalie sisi mabondia ya kike, na pia Azam ilikuwa inatupa kipaumbele sana sisi mabondia ya kike. Azam iliweka proposal kwamba promoter yoyote atakayepeleka ujumbe wa mechi lazima ziwepo utangulizi wa wanawake. Yaani iliweka ni lazima, sio ombi. Kwa hiyo wanavyojitoa Azam, sisi mabondia wa kike tutarudi nyuma, maana kama tulikuwa tushaanza kuitwa mabondia wa kike sisi ni viburudisho. Kwa hiyo Azam tunawaomba sana, Mzee Bakhresa tunakuomba sana sisi mabondia wa kike. Mimi bila Azam nisingekuwa Halima Vunjabei. Naamini mabondia ya kike kuna Stumai Muki, asingekuwa Stumai Muki bila Azam. Na tunamuomba sana Mzee Bakhresa arudi kwenye mchezo huu wa ngumi. Sisi kama mabondia ya kike naamini tutarudi nyuma, watabaki kwa wanaume tu. Mchezo wa ngumi sasa hivi wanawake ni wengi, ni wengi, ni wengi mno, wameingia kwa wingi kwa ajili ya Azam. Azam ndio ametusupport sisi wanawake. Tunaiomba Azam, tunamuomba Mzee Bakhresa, tunamuomba Mama Samia aliangalie hili, tunaomba wabunge wote na serikali kwa ujumla. Yangu ni hayo tu.
Ndugu zangu wana michezo, makocha wangu. Kwanza kabisa jina langu naitwa LEYLA MACHO, ni boxer wa kike kutoka uwanja wa Kivita. Lakini kutokana na hili suala, kiukweli kwa upande wangu mimi limeniumiza. Ukizingatia kwamba Azam ni wadhamini wakubwa au naweza nikasema ni masponsa wakubwa wa boxing kuliko media yoyote ambayo ishawahi kutokea Tanzania. Hatusemi kwamba media zingine kwamba hazina mchango wowote, ila Azam ana kiwango kikubwa sana, yani amechangia kwa kiwango kikubwa sana boxing kukua katika nchi yetu. Hilo halina ubishi, nafikiri hata media zingine zinafahamu. Bila Azam leo kusingekuwa na Klasi, kusingekuwa na Majia, kusingekuwa na Piusi, pasinge kuwepo na Mfaume, pasinge kuwepo na LEYLA MACHO, asinge kuwepo Vunjabei, asinge kuwepo Stumai na mabondia wengine wote wa kike. Kitu ambacho naweza nikasema labda cha umuhimu, Azam wakae chini wamalize jambo hili na muhusika. Inawezekana ukawa anatafuta haki yake sawa, lakini huwezi ukatafuta haki kwa kuumiza watu wengine wengi. Hilo ni tatizo. Atafute njia nyingine bora na sahihi ya kumaliza tatizo lake, ili mradi sisi wengine tusije tukaingia kwenye huo mgogoro wao, tusije tukaharibu maisha yani ya watu, yani asije karibu maisha ya watu wengi. Tunategemea media, tunategemea Azam. Maisha yetu yamechange, maisha yetu yamebadilika kupitia media ile, kupitia kampuni ile Azam. Sisi tumebadilika kupitia wao. Hakuna mtu ambaye angenijua mimi isipokuwa Azam. Nilikuwa nacheza ngumi tangu 2014 huko, hakuna ambaye kanijua mpaka 2023 nilipokuja kuonekana kwenye pambano la wanawake. Kwa hiyo mimi naomba waziri wa michezo, popote ulipo, hili swala lipo ndani ya uwezo wako. Tunaomba utusaidie, sisi ni wanamichezo, kuna kundi kubwa sana linaathirika kupitia hili jambo. Kwa hiyo tunaomba utusaidie kwenye huu mchakato ufike mwisho ili tuweze kuendelea na majukumu yetu mengine. Tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri. Najua mama hii habari itamfikia, atatizama. Sisi ni watoto wa kike, maisha yetu ni boxing, tunaelewa mchakato wetu unaenda vipi kupitia nini. Kwa hiyo kupitia wewe mama na serikali yako na mawaziri wako, especially waziri wa michezo, tunaomba utusaidie katika hili. Asante sana.